Hupigii simu waziri tu kaambia njoo hapa, na yule waziri naye akaambia naitwa na mama rais, jasho linamtoka mpaka kwenye nyayo. Mipaka hiyo haipo, haipo. Mke wa rais ana mipaka yake, waziri ana mipaka yake. Ofisi ya rais, mke wa rais hathubutushi kwenda akaamrisha ofisini kwa mume wake, hasubutu kwenda. Hii mimi nasema wazi, kama wadongo nitupieni, hata sina habari. Ndiyo nakufundisheni, natutia aibu. Huwezi mke wa rais ukatoka wewe mimi manake nimeshasema hivi, sijafanywa hivi. Hamna hiyo, ushavuka mipaka. Hivyo mimi nazungumza leo kusema kwamba mmeniuliza mipaka ya mwanamke, mipaka ya mwanamke hata akiwa mumewe mkubwa, mipaka yake aina hiyo. Ilikuwa zamani wanakuja mgeni mkubwa kutoka nje. Ikiwa mgeni mkubwa anakuja kutoka nje, sio anakwenda kumpokea rais. Kama mgeni yule hakuja na mkewe, wewe function zile huruhusiwi kwenda.
Wewe mke wake sasa.
Wendi. Hapana, wendi kupokea yule rais, sio mnifahamu hivyo? Wala kama kuna function ya chakula nini nini, huendi wewe. Ikiwa yule rais alokuja ana mke wake, unafahamu, wewe ndio utakuwa mbele sasa. Yeye anampokea rais, wewe unakabidhi wa mke wa rais
mwenzako
zako. Sasa huyo unakuwa naye kila pahala, unafahamu hivyo. Utakwenda kama nyumba yake, unakwenda unahakikisha pake, ushampeleka. Haya basi, asante. Saa ngapi? Saa ngapi? Mimi nitakuja hapa, tunatoka saa ngapi? Pale unaruhusiwa nafasi ile kuingia.